Miaka 28 wakati ndege iliyokuwa imebeba wachezaji 18 wa kikosi ya timu ya taifa ya Zambia, yani Chipolopolo, watu wanne wa benchi la ufundi akiwepo kocha mkuu wa timu hiyo Godfrey Uka Chitalu na wasaidizi wake watatu, viongozi watatu wa chama cha soka cha Zambia, ilipopata ajali mbaya kwenye pwani ya Gaboni kuua watu wasiopungua 30. Ndege hiyo aina ya DHC_5D Ufal ikiwa na namba za usajili wa AF_319 ilianguka na kuzama kwenye bahari ya Atlantic karibu kabisa na pwani ya mji mkuu wa Gabon unaoitwa Libreville baada ya matatizo ya kiufundi, ambapo kwa mujibu wa uchunguzi uliofanywa na jeshi la Gaboni, ndege hiyo ilipata hitilafu iliyosababisha moto kwenye moja ya injini zake, hali iliyomlazimu rubani Kanali Fenton Mhone kuizima injini hiyo. Hata hivyo, rubani alikosea na kuzima injini nyingine iliyokuwa nzima, hali iliyofanya ndege hiyo kushindwa kwenda vizuri na hatimaye kuangukia baharini. Zambia ilikuwa njiani kuelekea Senegal ilikokuwa inaenda kucheza na timu ya taifa hilo katika michezo ya hatua za mwisho ya kufuzu kucheza kombe la dunia mwaka 1994 huko nchini Marekani. Mmoja ya watu waliosalimika kwenye ajali hiyo alikuwa nyota wa enzi hizo wa timu ya taifa ya Zambia, Kalusha Bwalya, ambaye hii leo ni rais wa chama cha soka cha Zambia, yani FAZ, ambaye alichelewa safari hiyo ambapo alikuwa anatokea nchini Uholanzi alikokuwa anacheza soka la kulipwa. Ajali hii ndiyo ajali mbaya kuliko zote kwenye historia ya soka la Zambia na ililazimu nchi hiyo kuunda timu mpya kwa haraka sana ambayo iliongozwa na Kalusha Bwalya. Cha kushangaza ni kwamba timu mpya iliyoundwa kwa haraka haraka iliweza kufuzu kucheza kombe la mataifa ya Afrika mwaka uliofuatia, ambapo ilifika fainali iliyofungwa na Nigeria goli 2-1. Hadi leo kikosi hicho ambacho kilikuwa na wachezaji maarufu kama kipa Efford Chabala, beki Eston Mlenga, kiungo Moses Chikwalakwala na mshambuliaji Patrick the Bomber Banda kinaaminika kuwa kikosi bora kilichowahi kutokea kwenye soka la Zambia, na wengi walitarajia kukiona kikiwakilisha Afrika kwenye fainali za kombe la dunia mwaka 1994. Kocha wa timu hiyo Godfrey Uka Chitalu alipata umaarufu mkubwa enzi zake akiwa mshambuliaji wa klabu ya Kabwe Warriors, ambapo aliwahi kuweka rekodi ya kufunga mabao 117 kwenye msimu wa mwaka 1972, rekodi ambayo FIFA imegoma kuitambua na rekodi hiyo ilitajwa sana. Mchezaji mwingine aliyeponea chupuchupu ni Charles Musonda ambaye wakati huo alikuwa anacheza soka nchini Ubelgiji katika klabu ya Anderlecht, na kwa sababu alikuwa na jeraha hakutajwa katika kikosi hicho. Kikosi hiki cha Chipolopolo kilikuwa na wachezaji wenye vipaji vya kipekee, na mwaka 1988 wakati wa michuano ya Olympic jijini Seoul nchini Korea Kusini iliwafunga Italia mabao 4-0. Mwaka 2012 wakati michuano ya mataifa ilipochezwa nchini Gabon kulikoanguka ndege hiyo, Chipolopolo ilishinda taji hilo katika fainali iliyochezwa jijini Libreville baada ya kuishinda Cote d'Ivoire, yani Ivory Coast, kupitia mikwaju ya penati kwa mabao 8-7. Familia za kikosi hicho kilichoangamia bado zimeendelea kuishinikiza serikali ya Zambia kuwafidia, lakini pia kueleza ni kwa nini iliruhusu ndege hiyo kuondoka nchini humo ikiwa na matatizo ya kimitambo. Na hiyo ndiyo historia fupi kuhusu taifa la Zambia kupoteza vipaji vingi vya soka. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga ambaye ni msimulizi na mwandishi wa makala hii, lakini pia unaweza kunifuata pale Instagram natumia @AlmanusMwasenga. Asante.
Both times they've contested it, they've won it. And even Petr Cech in his, even Petr.